Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaban ameshukuru benki ya NMB katika kuunga mkono serikali ya awamu ya 8 hususan katika sekta utalii visiwani Zanzibar, hali inayosaidia kukuza uchumi na kuleta maendeleo kwa kutanua fursa mpya za ajira katika sekta hiyo. Waziri Omar ameyasema hayo alipokuwa akimwakilisha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika hafla ya iftar iliyoandaliwa na benki ya NMB kwa kushirikiana na Kamisheni ya Utalii Zanzibar iliyofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege jijini Zanzibar.
Kwanza, Mheshimiwa Rais amefarijika sana na ushirikiano uliokuwepo baina ya benki ya NMB na Kamisheni ya Utalii. Ushirikiano ambao unalenga katika kuhakikisha kwamba utalii wa Zanzibar unakuwa na unaangalia beyond yale ambayo tumeyazoea. Kama ambavyo imesemwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utalii kwamba kwa muda mrefu utalii wetu tumekuwa tukiuangalia katika fukwe, tunauza fukwe. Lakini NMB mmenyoosha mkono kuiunga mkono Kamisheni ya Utalii kushirikiana nao ili kuonyesha fursa nyingine za kiutalii za vivutio vya utalii zilizokuwepo Zanzibar, hasa katika masuala ya vivutio vya historia na mambo ya kale. Ni jambo zuri sana na tunalipongeza na kuliunga mkono.
Aidha, Waziri Omar amesema anaamini uwepo wa benki ya NMB hapa nchini utasaidia kukuza dhana ya Mheshimiwa Rais Mwinyi katika kukuza sekta ya uchumi wa buluu ambao ni kipaumbele kwa serikali ya awamu ya 8.
Na ninaamini mtashiriki katika kujenga uchumi wa Zanzibar na hasa katika hii dhana ambayo Mheshimiwa Rais ndio championi wake, dhana ya uchumi wa buluu. Niwakaribishe, nimefarijika sana pia kusikia NMB mnatuunga mkono sio tu katika utalii. Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo kuhakikisha pale bandarini kunakuwa na one stop center ya clearances ya mizigo. Nimepata taarifa kwamba NMB mmeinvest pale almost 1 billion kuhakikisha kwamba one stop center ile inafanya kazi vizuri. Ni jambo tunawapongeza sana na tunawashukuru sana sana sana.
Naye Waziri wa Utalii wa Mambo ya Kale, Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi amesema Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ina malengo ya kutoa fursa mbalimbali kwa wadau wa utalii ili kukuza utalii na uchumi kwa ujumla.
Kwa sisi lengo ni kwamba kwanza ni kubuni haya mambo kwamba kukumbushana, lakini pia kuwapa fursa pia wale wote ambao ni wadau katika sekta ya utalii tuwe na mipango tofauti tukashirikiana kwa pamoja, na hili tutalisimamia kwa nguvu zote. Kwa hiyo tuhakikishie tu, tupeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Haya madogo madogo basi tutakuwa tunazidi kuendeleza, lakini kwa ukubwa wake pia futari na mambo mengine tutakuwa tunayasimamia.
Naye afisa mkuu wa benki ya NMB kwa upande wa Zanzibar, ndugu Alfred Shaw amesema kwa kuandaa futari hiyo ni moja ya kudumishwa kwa mahusiano mazuri ya serikali na benki ya NMB visiwani humu.
Kwa kuandaa futari hii tunadumisha ukaribu wetu kama benki ya NMB na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na viongozi wa dini na wananchi wa Zanzibar kwa pamoja. Katika kipindi hiki cha mfungo ni wakati mzuri kwa Waislamu wote kutafakari juu ya maadili yanayotuunganisha binadamu wote, upendo kwa familia zetu, shukrani kwa Mwenyezi Mungu, toba na kuzidi kushiriki katika ibada.